Hapa Nairobi ni kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameitetea kauli yake ya kuruhusu majengo ya ghorofa nyingi kuongezeka jijini, akisisitiza kuwa ni namna ya kukimu idadi ya juu ya wakazi jijini. Sakaja ambaye amekuwa akiwekwa kikangoni na wapinzani wake kwa madai ya kutokuwa na kipaumbele katika huduma za umma jijini, ametoa taarifa ya hali ya kaunti ilivyo mchana huu. Sakaja aliorodhesha kazi ambazo amekuwa akizifanya tangu kuchukua hatamu za uongozi jiji la Nairobi. Aidha, Sakaja amejipigia kifua kwamba serikali yake imeweza kupeana hati miliki za ardhi 3,000 kwa wakazi wa kaunti. Taarifa ya afueni kwa wakazi wa jiji ni kuwa hawatatozwa ada yoyote kujivinjari uwanjani Uhuru Park.
Arthur Matui Sakaja.
Ladies and gentlemen, much of Nairobi's housing does not dignify our people. Our families deserve to live in houses with separate rooms for their children and with private bathrooms for their parents. There is no dignity, members, when we have millions of Nairobians who live in a house where the only thing separating you and your children is a bedsheet.